Shoprite.
Wananchi zaidi ya 7,000 wanalazimika kufuata huduma za afya mkoani Morogoro, hatua ambayo imepelekea mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga MNEC Rajabu Abdulrahaman Abdalah kufika katika kijiji cha Msamvu kata ya Tunguli. Na mara baada ya kukutana na changamoto hizo, mwenyekiti Rajabu alikuwa na haya ya kusema.
Anapoteza muda wake, maana yake atakachukua siku nzima au siku mbili nzima afata huduma ya afya tu. Wakati kumbe serikali imeleta fedha hapa kwa muda mrefu toka 2021 mpaka leo. Huu ni ujanja ujanja tu. Ya mpaka umeona kituo hakijakamilika, huu ni ujanja tu unaona hapa. Yaani hakuna kinachoendelea hapa. Na nyinyi mna fedha. Mheshimiwa DC.
Ndio chairman.
Hawa watu DC kuwa mkali. Wasikuchezee. Mheshimiwa Rais amekuamini kwamba hii kazi unaiweza. Rais yeye atafoka kwa kalamu, wewe foka kwa mdomo, ili mambo haya yaende. Kwa sababu chama hiki kilikuja hapa kikaomba kura. Kwa watu kija bana, mkitupa ridhaa tutawaondolea changamoto kwenye huduma za afya, tutaleta kituo cha afya kwa karibu ili mpate huduma za afya kwa ukaribu. Leo serikali kama imeleta fedha alafu ikama jengo hakamiliki kwa wakati, mwisho wa siku kinatukanwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuwezi kukubali ndugu zangu chama hiki katukanwa. Mimi niwaambie, sinaga kupindisha maneno, hatuwezi kukubali. Sasa msisababishe chama hiki katukanwa.
Na kisha Omari Athmani Mtui ambaye ni mtendaji kata wa Tunguli alisema
Zaidi ni swala zima la eneo hili lilipo, matilio kufika ilikuwa ni tatizo, lakini pia ilikuwa kipindi cha mvua za vuli, kwa hiyo kufika kwenye eneo hili ilikuwa ni shida sana kwa upande wa mawe, kokoto na pamoja na mchanga. Lakini pia changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni swala zima la maji. Swala zima la maji, wananchi wa kata hii ya Tunguli wanabeba maji kwa kichwa na yanapatikana mbali kidogo kama kilomita 3.
baadhi ya wananchi ambao wanalazimika kupata adha hiyo kisha wakazungumzia kero zao mbele ya mwenyekiti Rajabu.
Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya kukamilisha hili jengo ili vifo vipungue, kwa sababu jengo likikamilika tunajua kabisa mambo yatakuwa vizuri na watu tutakuwa tunahudumiwa karibu. Kwa hiyo tunaomba serikali itutazame kwa jicho la huruma kabisa. Tunapata shida, watu wanakufa, wajawazito, watoto. Kwa hiyo tunaomba serikali itutazame.
Mama anapotaka kujifungua huwa tunapiga masafa marefu kufuata huduma, ambayo masafa hayo yanatusababishia vifo vya wajawazito pamoja na watoto. Tunaenda masafa marefu kwenda vijiji vya jirani, wilaya jirani, Gairo, Morogoro, mahali ambapo ni parefu kiuchumi, watu wanahatarisha maisha kutokana na hali duni ya maisha. Ukitaka kusafiri kwenda kutafuta hiyo huduma, inabidi uandae hela ya kutosha zaidi ya 100,000, kitu ambacho mwananchi hawezi kuwa na uwezo kama huo.
Kiongozi wa kijiji na serikali yake ya kijiji mnatuletea matatizo ya migogoro ya ardhi. Mwisho wa siku DC analaumiwa, mwisho wa siku mkurugenzi analaumiwa kwa kuuza ardhi ovyo. Alafu mnatuambia mwakani tuwarudishe kwa viongozi hawa. Hatuwarudishi hata kama wapendaji watu hawa. Kuna watu wamepewa mpaka eka 100, eka 200, eka 1000. Huo ni nyuma taratibu, kwa sababu hata kama ndege kwa mkutano wa kijiji ndio umeamua, hamwezi kutoa zaidi ya eka 50. Zaidi ya eka 50 inayoamua ni halmashauri yenyewe, ofisi ya mkurugenzi na madiwani wake. Lakini mko watu wapo ardhi kiolela. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, fuatilia na kamati yako ya ulinzi na usalama, wale wote waliopewa ardhi kinyume na utaratibu, ardhi hiyo irudi serikalini ili tuondoe migogoro hii ya ardhi. Haiwezekani tukafumbiana macho ndugu zangu. Chama hiki ni chama cha kuwatetea wanyonge. Chama hiki ni chama cha kuwapigania wale ambao wanaonekana wao wako chini, wako duni. Ndio kazi ya chama hiki ndugu zangu. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo kila aliyehusika kunyakua ardhi ya serikali kinyume na utaratibu awajibike.
Lakini wapo wale ambao walishirikiana na watu waovu wakasimamia kuuza ardhi bila kushirikisha wananchi. Kama wapo, mkurugenzi wa uchaguzi anasema watupishe. CCM oye! Watupishe. Tunataka viongozi waadilifu wanaofanana na kasi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.